Mwana Has_Billion, hii inaweza ikawa ni kwa ajili ya mashabiki wa Kings, mashabiki wa ALIKIBA na mashabiki wale ambao pia wamekuwa wakisikiliza mziki mzuri kutoka kwa KingKiba. Of course wale wote ambao ni wafuatiliaji wazuri ambao wameendelea pia kumweka kwenye ramani ya mziki nchini Tanzania, nchini Kenya, Rwanda, Burundi na nchi zingine zote ambazo amekuwa akifuatilia kazi ambazo ALIKIBA amekuwa akizifanya. This time unaambiwa shabiki Marwa ameamua kuweka wazi na kubatiza ufalme wa ALIKIBA kwa sehemu ya falme zile zenyewe zenyewe. Sasa yaani anakuambia huyu ndo mfalme na niko tayari kuisoma hii barua ya wazi ambayo nimesogezewa, na najua una kitu cha kuongea, una kitu cha kuzungumza, lakini pia ni lazima utakuwa na jambo la kuweka pia hadharani kwa njia ya comment kwa kile ambacho pia Marwa amekisogeza hapa, nami nitakuwa tayari pia kwa ajili yako. Naomba nipeleke straight kwenye history kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati watu wengine wakiwa hawatambui ni kwa sababu gani ALIKIBA amekuwa akipendwa, japo kuna baadhi ya wana Has_Billion pia ambao wana uwezo wa kutuambia ni kwa sababu gani ALIKIBA wanampenda zaidi kwa upande wao. By the way, kwa wale ambao wana sababu za msingi ambazo zinawafanya waendelee kumpenda ALIKIBA, hebu tiririkeni kwa njia ya comment tuone una sababu gani ambayo inakufanya uendelee kumpenda ALIKIBA. Hata akikaa mwaka mzima bila kutoa wimbo, bado utaendelea kuwa shabiki yake. Yaani hata akisema leo ninaamua kupumzika mziki, nitakuja baada ya miaka mitatu, maybe huenda pia ukaendelea kuwa sehemu ya mashabiki wale ambao watangojea ALIKIBA mpaka rudi tena kwenye game. Ninaye Frida Marwa ambaye mrembo huyu ameamua kuandika ujumbe wa wazi kabisa, na mara baada ya kuweza kuipokea hii inanibidi niweze kusogezea kama ilivyo. Wewe pia nisikie kwa upande wako una lipi la kuzungumza kwa kile ambacho yeye ameamua kukiandika kwa ajili ya ALIKIBA. Barua ya wazi hii naisoma kwako, naomba ungane na mimi kama hivi ambavyo pia mimi nimeipokea. Binafsi ni miongoni mwa mashabiki wa mziki mzuri tu kwetu Tanzania. Mimi ni miongoni mwa wale ambao ninafuatilia kazi ambazo wengi wamekuwa wakizitoa. Naitwa Frida Marwa. Miongoni mwa watu ambao wamejitolea kumpenda ALIKIBA, basi mimi nitakuwa miongoni mwa hao. Nimekuwa mfuatiliaji mzuri tokea enzi za Cinderella mpaka leo hii tunatamba na Saruti. ALIKIBA amekuwa ni tofauti na wasanii wengine wala ambao tumewazoea. Amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao binafsi ninawakubali kwa sababu kadhaa ambazo hizi nitaziorodhesha kwa ajili yako. Moja, amekuwa ni mwanamuziki asiyepoa, yaani mwaka hadi mwaka anatengeneza muziki. Kuanzia nimemfuatilia na Cinderella mpaka leo na Saruti, hajawahi kuacha mziki kama baadhi ya wasanii ambavyo waliwahi kuacha. Mbili, ama pili, ameandika mbili ya herufi mbili. ALIKIBA amekuwa ni mwanamuziki anayeimba mziki wenye radha ya kipekee. Yaani ninapoisikia sauti tu, yo ye baba, ninakuwa napagawa kabisa. Amekuwa ni sehemu ya wanamuziki wanaozikonga nyoyo zangu. Ni mwanamuziki pekee anayenifanya mimi kuwa sehemu ya wale wenye uwezo wa kusimama na kujivunia uwepo wake. ALIKIBA, I love you. Tatu, ALIKIBA ni mwanamuziki pekee ambaye hana mambo ya skendo. Utasikia wengine mara o ameachana na huyu, mara o amerudiana na yule. ALIKIBA hautomsikia kamwe. Simaanishi sio mtu ambaye labda na skendo.
Alikiba ni mtu ambaye hata kama akiwa nazo huenda anabaki nazo kwake na hatuletei mauzauza. Du. Hatuletei mauzauza. Ninachompendea zaidi Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanaishi misingi ya kimziki. Yaani anafanya mziki usikilizike, anafanya mziki uimbike, anafanya mziki utoe ujumbe, anaufanya mziki upendwe vile vile. Huyo ndo Alikiba ninayempenda mimi. Haimaanishi unalazimishwa kumpenda kama ninavyompenda mimi. Huyu ni Alikiba ninayempenda mimi. Kazi yangu mwana Has_Billion ilikuwa ni kusogezea hii barua ya wazi, na of course nadhani nimefanya hivyo. Najua huenda kuna baadhi ya sehemu sijazisoma vizuri sana, lakini nimelazimika kufanya hivyo. Alikiba ni mwanamuziki wa aina gani kwako, ukiachana na hii barua ya wazi niliyoisoma kwa ajili yako? Alikiba ni mwanamuziki ambaye kwa upande wako wewe unamkubali kwa asilimia ngapi? Unamkubali kwa kiasi gani? Nini kinakulazimisha umkubali wewe kwa namna moja ama nyingine? Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na nitakuwa pia nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nitaendelea kusogezea pia zile ambazo nitakuwa nimezipokea, ukiachana na hii ambayo nimeiweka pia kwa ajili yako. By the way, this time Alikiba moja exclusive ambao sina budi kushare na wewe ni mwanamuziki ambaye ameingia kwenye list ya wanamuziki wenye wafuasi wengi zaidi watano nchini Tanzania. Tukiachana na top 10, watano nchini Tanzania. Nafasi ya kwanza ikishikwa na msanii mwingine, nafasi ya pili ikishikwa na msanii mwingine, nafasi ya tatu ikishikwa nafasi hiyo na msanii mwingine, nafasi ya nne ikishikwa na Alikiba kwa kuwa na wafuasi wapatao milioni 8. Nimelazimika kwa mute wengine kwa sababu hii ni kwa ajili ya shabiki huyu ambaye ametupa hii barua ya wazi kutoka kwake, nami naisogeza kama ambavyo nimeipokea mpaka imwendee Alikiba. Una lipi la kuzungumza juu ya hili? Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,